Nikumilikishe mjomba wangu uchawi wa radi ya anga.
Unimilikishe uchawi wa anga mimi?
Zile ni mila na desturi yetu, lazima nikumilikishe kabla bado sijaondoka katika dunia hii.
Hivi mjomba, una matatizo gani wewe? Eh? Una matatizo gani?
Ni mila. Ha?
Hivi ni mtu gani?
Mjomba, ile ni mila na desturi.
Umeniulia wachumba zangu, umefanya kila kitu kichafu, ukaniomba nikusamee, nimekusamee, lakini mwisho wa siku tena unaniambia unilisishe uchawi. Mtu wa ajabu kweli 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 kweli, na utakufa na mizigo yako we mjomba. Ni bora ufe na mizigo yako.
Mjomba, sikiliza, hii ni mila na desturi toka marehemu babangu, ambao wewe ni babu yako. Hiyo mila na desturi haziwezi kuachwa, lazima mizimu itakufuatilia.
Sasa mimi nasema hivi, kwa uwezo wa Mungu sitofuata mila, sitofuata nini, na wewe utajua uko uendako.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Wana Mamboleo oye! Mamboleo safi. Safi. Ndugu zangu wana kijiji, kuna taarifa ya msiba. Msiba? Ndio, siku zote taarifa za msiba zinakuwaga mbaya, lakini leo hii msiba uliotokea ni wa mzee wetu Mzee Ngagu. Mzee Ngagu? Mzee Ngagu kutoka acha dunia.
Odi. Wenyewe.
Ah, oh.
Za asubuhi.
Safi Kama kwema.
Safi kwema. Za kuamka.
Ah, fresh. Ndugu yangu.
Safi vipi?
Safi.
Nimeona nikupitie vibali kwa ajili ya kuanza kazi.
Ah. Kuhusu vibali, muda sio mwingi nilikuwa na mtendaji na ameniambia anaviandaa.
Ndio.
Ila akanitaarifu tu kwa mwambie jamaa anze kuchana. Kwa hiyo ni wewe sasa hivi utaarifu mafundi wako chainsaw zianze kulia porini.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Mimi baadaye nitavipitia vibali na nitakuletea.
Sawa sawa. Kwa hiyo nataka uniambie muda wote na uwezo wa kuingiza vijana wangu porini?
Muda wote, kwa sababu mimi nasema kutoka hapa tena nitakuwa viko tayari na vichukua afu nitakuletea.
Sawa.
Kwa hiyo ndo shaka ndugu yangu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ah, kwa sababu ni kazi yangu, ndio maana kama kusimama, kwa sababu mimi ndio nimeteuliwa na wanakijiji kusimamia maendeleo haya ya kijiji chetu. Kwa lazima niwe makini sana na kazi yangu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ila sasa kuna kitu kimoja ambacho jana kimeniacha hoi sana.
Kitu gani?
Tulipokuwa kwenye mkutano jana, wakati linakuja swala la taarifa ya msiba, nimeshindwa kuelewa pale. Swala la msiba kwa tamaduni za Afrika, swala la msiba ni jambo zito sana.
Ni kweli.
Imekuwaje wanakijiji wakaanza kushangilia vile?
Ah, ndugu yangu, leo tungefahamu maovu yule mzee na tabia zake na kijiji hiki, na wewe ungekuwa mmoja wapo kuungamana na sisi jana kwenye furaha.
Ni maovu gani hayo?
Ambayo mpaka yanapelekea nyie kuwa na furaha kiasi hiki?
Ilikuwa hivi.
Alafu kesho kutwa wenyewe kuna kazi inabidi niwahi mjini.
Vijana. Haya, hamjambo?
Jambo mzee, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Haya, habari za kazi?
Kwema.
Shikamoo.
Marhaba. Vijana. Haya, mnafanyaje hapa?
Hapa mzee tumeletwa na bwana Boka hapa, tunataka tumpimie nyumba yake hapa.
Nyumba kaburi au?
Hapana mzee, ana ujenzi wa nyumba, tumjengea nyumba yake, ataka aishi hapa. Amekuja hapa tumpimie nyumba yake.
Hapa?
Ndio.
Boka hapa hana eneo. Labda sehemu ya kumuhifadhi kama amekufa basi karibuni, lakini kama ni nyumba ya kuishi Boka hapa hana eneo. Umenielewa?
Vipi tena, mbona sielewi?
Boka hana kiwanja, Boka hana miliki ya ardhi hapa. Naona mmenielewa.
Sasa tena fundi, bora afadhali blaza amefika. Penginepo anaweza akaweka sawa hili jambo.
Niambieni mafundi.
Safi bwana, habari?
Salamu, kwenu majukumu.
Asante.
Ndio.
Hebu msikize mzee.
Mzee, shikamoo.
Marahaba Boka. Haya Boka, hawa ni nani?
Hawa mzee ni mafundi wamekuja ni nisetie ili waweze kuamsha jengo.
Wakujengee nyumba au kiwanja cha kaburi?
Mzee, hebu nielewe. Hawa nimewaleta ni ile ni eneo langu, ni mafundi hawa wamekuja kupima ili waanze kujenga nyumba ambayo inatakiwa aishi binadamu akiwa yuko hai.
Kwa kiwanja gani wewe mtoto, kwa kiwanja gani?
Mzee, nashindwa kukuelewa maswali yako mimi sielewi kwa kweli, kwa sababu ile eneo ni miliki yangu na mimi nimeleta mafundi waweze kukujengea nyumba yangu. Shida ni nini?
Wewe unaweza kumiliki ardhi hii, ardhi ya baba yangu.
Sasa mimi nafikiri Bwana Boka, hebu kaeni chini kwanza na mzee muweze kupatana. Nahisi kuna mambo hayako sawa, au sivyo fundi?
Hiyo ni point ya muhimu. Sikiliza, ngoja kwanza, tulia kwanza. Wewe mimi ndio umenileta. Sawa. Na hawa ni vijana ambao nimekuja nao mimi. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, point ya msingi. Kakae na huyu mzee. Mkishajenga kama ikiwa vizuri tutakuja tuendelee na kazi. Kama itakuwa kuna tatizo basi, kwa sababu mimi nina kazi za watu, nimekuja kwa heshima yako.
Mimi sina mkataba wote na mzee. Inamaanisha mimi nimemleta hapa muendelee na kazi.
Sasa unajuaje sasa? Mbona anakuja anatuzuia?
Mimi nahisi wewe Boka umekurupuka. Wewe umekurupuka.
Mimi nimekurupuka?
Kama kamasi za asubuhi zinazotoka. Umekurupuka.
Boka, sikiliza. Huyu ni mtu mzima. Penginepo anayoyaongea yanakwenda ndani yake. Umeona? Hem, jaribisheni kukaa chini muangalie haya mambo. Umeona? Pengine alafu ndio tutafanya tuendelea kwa sababu sisi huku ni wageni umetuleta. Kwa sababu hatuwezi sisi kuendelea na kazi kwa sababu mambo yashaingia nini? Yashaingia mgogoro.
Sikiliza, ninaenda. Nikirudi nisiwakute Boka. Mmenielewa?
Sasa mzee, maneno
nimesema hawa mbwa wako nisiwakute. Ninaenda, nikirudi nisiwakute Boka. Wewe mtoto mdogo sana wewe.